Mwaka mmoja wa uongozi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Simiyu ameleta zaidi ya shilingi bilioni 143 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Ndugu mtangazaji, labda awali ya yote niseme tu kwa ujumla kidogo kwamba kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa wetu wa Simiyu ametuletea fedha zaidi ya bilioni 143 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu. Kama unavyojua, sisi Chama cha Mapinduzi ndio wenye ilani ya uchaguzi ambayo wananchi walituamini mwaka 2020. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunayo kazi ya kusimamia na kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani unafanyika vizuri, hasa kwa kuzisimamia vizuri hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazileta katika mkoa wetu. Kuanzia kwenye vijiji, mitaa, kwenye kata, wilaya, kuna miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa. Kwa
Katika sekta ya umeme, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza kama ambavyo katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu, Mayunga George, anavyofafanua.
Ndugu mtangazaji, kumekuwa na maelezo mengi potofu yanayotolewa na watu wasiokuwa na nia njema na serikali yetu ya awamu ya sita, hasa juu ya swala la umeme. Naomba tu niambie kwamba Wanasimiyu, Mheshimiwa Rais katika eneo la umeme ameendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuendelea kuunganishwa miundombinu ya umeme katika vijiji vyetu vya mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo wananchi watakuwa mashahidi katika maeneo yao. Sasa hivi tuna awamu ya tatu ya REA, tayari vijiji 152 katika mkoa wetu vinaendelea kuwekewa miundombinu ya umeme katika wilaya zote. Kwa hiyo wananchi katika vijiji hivi nilivyovitaja ambavyo havijawekewa umeme na wenyewe watakuwa ni mashuhuda. Lakini kuna changamoto moja ambayo wananchi wameshindwa kuielewa katika swala la umeme. Mimi nilitaka niweke vizuri. Kulitokea mabadiliko ya kuunganishwa umeme ambayo yalitokea tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2022 baada ya kutokea mabadiliko kutoka bei ambayo wananchi walikuwa wanaunganishwa umeme kwa kuwa na mchanganuo. Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Simiyu, na halmashauri sita. Mheshimiwa Rais wakati anazungumza juu ya mabadiliko ya bei alizungumza vizuri sana. Sasa mimi nataka niliweke vizuri ili wananchi wa mkoa wa Simiyu katika swala hili la umeme waelewe vizuri, ili wakijitokeza matapeli wa kuwachanganya wasikubaliane nao. Kama ambavyo nimesema, sisi chama tawala ambao wananchi walituamini ndiyo tunasimamia utekelezaji. Kwa hiyo haya nayowaambia wananchi ndiyo hayo yanayofanyika katika maeneo yao. Kama yanafanyika vinginevyo, maana yake inatakiwa wananchi watupe taarifa ili sisi Chama cha Mapinduzi tuweze kuchukua hatua kabisa kwamba bei za umeme maeneo ya vijijini yataendelea kuunganishwa kwa shilingi 27,000, lakini maeneo ya mjini ndio bei ilipanda na kufika 320,000. Sasa nikikuangazia hapa ndugu mtangazaji, kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Itilima yote ile iko vijijini. Kwa hiyo kata zote 22 na vijiji vyake vyote vya wilaya ya Itilima umeme wanaendelea kuunganishwa kwa shilingi 27,000 tu. Kwa hiyo kama kuna mwananchi ametozwa kwenye wilaya ya Itilima, hapa naongelea halmashauri ya wilaya ya Itilima, zaidi ya shilingi 27,000, atupe taarifa ili tuweze kufuatilia. Na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa David Kafulila ni mtu ambaye yuko makini sana, na tunapompa taarifa ya kufuatilia anafuatilia, na anapobaini ukweli anachukua hatua za kinidhamu dhidi ya watendaji wa serikali ambao sio waaminifu.